Na kwa kufanya hivyo utakuwa unapanda mbegu iliyo njema ambayo utavuna baadaye, na unatengeneza kwa ajili ya kizazi kingine, sio kwa ajili yako tu. Unatengeneza kwa ajili ya watoto wako wanaokuja. Kijana, usipokuwa na msingi kuanzia sasa, kama kijana hutakuwa na msingi wa maisha, unatengeneza msingi mbovu, unatengeneza machokola wanaokuja. Kwamba kumtukuza Mungu. Hebu mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo wazazi wetu, babu zetu walifanya kwa sehemu, tuko mahali hapa leo. Ingalau tunaweza kupiga mswaki, tunaweza kunawa uso, tunaweza kupaka mafuta, tunaonekana tumestawi, tumenawiri, ni kwa sababu walifanya jambo, na sisi hatupasa kutengeneza mazingira kwa ajili ya kesho yetu. Sema amen. Amen. Lazima utengeneze kwa ajili ya kesho. Piga bajeti inayokuzidi umri. Fanya mambo, waza kwa ukubwa, usiwaze kuishia kwa watoto wako. Utakuwa umetengeneza omba omba wengi. Nafasi ya kusomesha ndugu zako, wasomeshe. Unapunguza watu wa kuomba, lakini utakuwa unaongeza watu wa kuchangia. Wakisoma wakapata kazi, ikitokea jambo, kuna harusi ama kuna shughuli yoyote ile, punguza kuwa na omba omba na kutumia nguvu kubwa wewe kuchangia peke yako. Changilia Bwana kama unaelewa. Kijana, ili ya kwamba kesho yao iwe bora. Iko hivi, kijana anatembea, kijana yuko hai, ana move.